Mpenzi mtazamaji, tunadunda dunda viwanjani ambapo timu ya taifa ya kinadada ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 17 almaarufu Junior Starlets wamefanya mazoezi yao ya mwisho kabla ya kumenyana na Cameroon katika mchuano wa raundi ya mwisho wa kufuzu kombe la dunia utakaofanywa ama utakaosakatwa ugani Nyayo hapo kesho. Vipusa wake mkufunzi Mildred Cheche watakuwa wanawinda ushindi muhimu nyumbani kabla ya kusafiri Cameroon kwa mechi ya mkondo wa pili Aprili mwezi 25 ama tarehe 25 mwaka huu, huku wakilenga kufuzu kwa mara ya pili mfululizo. Mshindi wa awamu hii atajikatia tiketi ya kushiriki kombe la dunia litakaloandaliwa nchini Morocco kuanzia Oktoba 17 hadi Novemba 8 mwaka huu.
Si tunajibelieve na tunajitrust na tunajua football sio mwili, hatuangalii physical body yao na hatuangalii venye wao ni wakubwa. Tunajua last year wacheza na under 20 wakawapiga, but sisi tunajibelieve na tunajua tunataka kupata win tukiwa home.
Kwa majina ni Lorini Lavonga. Tukiprepare hii game ya kesho, mimi niko na psych na believe kwa teammates wangu na believe pia in God. Najua sisi tunaenda kujituma na sisi wanga hatuangalii mwili, tunatumia tactics tuko nazo na tunajiaminia wenyewe na psyche iko juu. Kesho venye tunaenda kuface Cameroon, sisi boli yetu tunataka tucheze boli ya chini juu tukiweka boli ya juu wako na height na pia wako na mwili, but ball sahi sisi tunatumia akili.
We expect a very competitive match tomorrow because Cameroon is not an easy team. We're also not an easy team. So it will be a very competitive match, and whoever prepares tactically well will carry the day. We only lost to the under 20. Against their senior team, we won. So for the under 17, it's very different because all players are young and all players, they are not tactically well prepared. So most of them is more of the individual brilliance. So we will look out to